Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunakushukuru sana ndugu mtazamaji wa kipindi hichi kizuri cha Habari Njema TV.
Yeah.
Umekuwa baraka sana na sisi tunaendelea kukushukuru.
Yeah.
Ni siku nyingine yenye furaha ambako sisi tena Mungu ametupa kibali cha kuzungumza na wewe habari hizi zilizo njema. Na tunamshukuru Mungu kwamba mnaendelea kufunguliwa na wengi mnaoangalia mnatuma shuhuda mbalimbali na tunajua mnabarikiwa hata nyinyi ambaye hamjatoa ushuhuda juu yetu.
Yeah.
Kwa hiyo mbarikiwe sana na Bwana Yesu, mmetutia nguvu. Mimi kwa majina yangu naitwa Paulo Kilian, ni baba wa mke mmoja na watoto watatu. Namshukuru Mungu amenipa neema, mke wangu mama Hawa ananisupport sana, Mungu akubariki. Na najua wewe ni muumini mzuri wa Habari Njema TV. Nashukuru kwa kuwa neema ya Mungu iko juu yangu na familia yangu. Nasi karibu sana Apostolo.
Bwana, asante sana.
Ndio.
Asante, habari za Jumapili iliyopita.
Ilikuwa njema, Mungu ametupa neema. Kwa kweli tunaendelea kutamalaki.
Maki. Ya. Okay, kwa majina yangu na mimi naitwa Nelson Bernard.
Yeah.
Ni baba wa mke mmoja na mtoto mmoja.
Yeah.
Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa ajili yao, kwamba wamekuwa wakinitia moyo na pia wamekuwa ni msaada sana kwangu kwa ajili ya haya maneno, maneno ya uzima kabisa, na pia kwa ajili ya mambo ya mwilini.
Yeah. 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 Amina.
Kwa hiyo nyinyi ni baraka sana. Karibuni sana katika kipindi chetu cha Habari Njema TV. Ya.
Lakini tumshukuru sana producer wetu Bwana Miki.
Ya.
Asiye Miki, Mungu akubariki sana bwana. Wewe unafanya huduma nzuri sana. Tunapoingia studio tunajua Kristo anakutumia kwa viwango vya juu sana. Kila siku tumekuwa tunamshukuru huyu bwana, na imani Mungu atakubariki sana.
Kabisa. Ya. Ya, anafanya kazi nzuri sana. Anafanya kazi nzuri sana sana.
Bwana Isaiah Apostle, karibu sana bwana.
Na Bwana nashukuru sana.
Baada ya kipindi cha Jumapili iliyopita, kuna hoja nyingi nyingi, unajua kuna watu wametuma maoni mbalimbali.
Ndio.
Unajua siku hizi kama unavyojua, Kristo anahubiriwa mahali mbalimbali, lakini mfumo wa kuhubiri umekuwa tofauti. Nakumbuka tushia kuzungumza tukasema kwamba walio wa rohoni watayatambua mambo ya rohoni. Na umesema sisi tukiwa na umoja, ina maana tutahubiri kitu, imani itakuwa ni moja.
Ya, moja.
Lakini sasa imani zimekuwa nyingi sana. Umeona, na kila unapoenda apostle unaambiwa kwamba hapa ndio sahihi, kule sio sahihi, hapa ndio sahihi. Na sisi tumekuwa tunaongea sana habari za habari njema, kuambia watu kuhusu habari za Kristo kutufungua.
Ndio.
Sasa maoni yale apostle, wewe unasemaje?
Ni kweli kama unavyozungumza kwamba imani zimekuwa nyingi sana, sana mno. Sana mno. Yaani na kinachonishangaza mimi zaidi ni kwamba kila imani, Bwana Apostle, inazungumza kwamba mimi ndo niko sahihi kuliko imani ile.
Kiliko imani ile.
Yaani kila mtu anazungumza kwamba mimi ndo niko sahihi kuliko imani ile. Hasa mimi nimekuwa nikishangaa sana. Yesu kama ulivyosema, ukisoma kitabu cha Yohana sura ya 17, wakati anawaombea umoja akina Petro na wenzake, Petro na wenzake, alisema kwamba wawe na umoja kama yeye Yesu Kristo alivyo na umoja na baba yake.
Yeah. Yeah.
Na sio hivyo tu kwamba Yesu Kristo kuwa na umoja na baba yake, akawaunganisha akina Petro na wale wenzake kuwa na umoja na Yesu Kristo na Mungu, akiwa na maana kwamba wawe kitu kimoja.
Na Mungu, yeah. Kimoja.
Lakini sasa leo hii sisi tumekuwa kila mtu ana imani yake peke yake. Yaani kwa namna hiyo sasa, yaani kila mtu amefika mbali zaidi akasema kwamba mimi nina Yesu huyu, wewe una Yesu huyu, na mwingine ana Yesu.
Na Yesu yule.
Sasa kiukweli inashangaza sana kama watoto wa Mungu tunasema kwamba wote ni watoto wa Mungu afu tunamhubiri Kristo huyu mmoja. Kwa nini tuwe na mikanganyiko kwamba kila mtu awe na Yesu wake? Kwa hiyo ni kitu ambacho kiukweli hakiko sawa sawa.
Ni kitu
Sio sawa sawa. Kwa hiyo lazima tukae chini, tuangalie ni wapi tunakwama ili tuwe na umoja kama Yesu anaotaka.
mimi apostle nilikuwa nataka tusome kwenye kitabu hichi cha Warumi, hii sura ya 10 kuanzia mstari wa 16. Tusome hii Warumi 10 kuanzia mstari wa 16 tuangalie. Unajua sisi tumekuwa tukizungumza hizi habari Aposto wengi wamekuwa wanasema kwamba habari hii mnaleta habari, lakini nikaja nikaangalia maandiko yanasema sasa ni nani aliyesadiki habari njema tuliyoileta? Yaani habari njema tunayoipeleka kwako mtangazaji. Maandiko yanasema nani aliyesadiki? Hebu tusome hapo, tuanzie hapo.
Yaani kwamba ni nani aliyesadiki hizi habari tulizoleta?
Nani aliyesadiki
Au ni nani aliyesadiki hii imani?
hii imani ambayo tumeileta? Unajua sisi hii sio imani mpya, Apostle. Ila ni kwa sababu watu wamezoea kusikia habari mbaya. Sasa hii habari njema inawachanganya kidogo.
Inawachanganya.
Sasa
Hebu soma haya hii. Nafikiri hii ni Bible hii ya zamani. Sasa mimi nitasoma habari njema.
Habari njema.
Yeah.
Okay, ngoja nisome hii ya zamani.
Nitasoma habari njema. Wewe soma hii.
Biblia inasema hivi.
Warumi ngapi?
Warumi 10.
Hawajasikia vizuri.
Ni Warumi 10. Kuanzia mstari wa 16 na 17.
Sawa.
Biblia inasema hivi. Lakini si wote walioitii ile habari njema. Kwa maana Isaya alisema, Bwana ni nani aliyeziamini habari zetu? Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. 18. Lakini nasema je, wao hawakusikia? Naam, wamesikia. Apostle, habari njema hii wameisikia.
Wamesikia.
Unaelewa? Lakini Biblia inaenda mbali zaidi, pamoja na kusema kwamba nani aliyesadiki ile habari njema tuliyoileta. Lakini anasema je, imani huja kwa kusikia, na kusikia huja kwa neno la nani? La Kristo. Kristo, Apostle, ni upatanisho. Unajua kuna mtu mmoja hapo, unakumbuka? Kuna mtu mmoja ulimuita bwana wewe ni Kristo, akakataa. Unanielewa? Sasa kama yeye anakataa wakati akiulizwa na watu wa imani tofauti, anasema yeye ni Mkristo. Alafu unamuita, unajua Mkristo ni kama, yani Mkristo ni imani. Sasa kama unamuita bwana wewe ni Kristo kwa sababu yuko peke yake, anakataa. Sasa hii apostle naizungumzia.
Yaani kukataa, tunarudi kwamba ni ufahamu. Kristo ni ufahamu. Sasa ukishamfahamu Kristo, sawa, utagundua kwamba wewe inatakiwa ukae katika engo gani. Sababu mtu anaposema kwamba Kristo habari yako bwana. Yaani wewe kama umemwamini Kristo lazima utasema kwamba bwana salama salama. Kwa sababu wewe unaamini kwamba ni Kristo. Kwa sababu Mungu Yesu Kristo anaposema kwamba sisi tuwe na umoja. Ni kama yani anataka kutukamilisha katika ile engo yake.
Katika engo ile ya Ukristo. Kwamba hawa ni Makristo. Unajua Kristo sio mmoja. Alikuwa yeye, baada ya kufa wakafanyika Makristo wengi ambao ndio sisi, si ndio bwana? Kwa hiyo anataka kutukamisha katika engo ya nini? Ya Ukristo.
Na Kristo ni cheo.
Biblia inasema Ni mpaka mafuta.
Kristo ni cheo na Kristo ni mpakwa mafuta.
Sasa sisi kama tumepakwa mafuta tunaonaje haya ya kuitwa bwana wewe ni Kristo?
Na ndio maana nimesema ni ufahamu. Yaani ufahamu ni namna huyo mtu ambaye hajapata ufahamu wa kujua kwamba yeye amefanyika Kristo kwa sababu ameamini Kristo na amemfahamu Kristo na amefikia katika cheo chake.
Lakini mimi mbona apostle nikiulizwa bwana imani yako ni nini, nasema mimi ni Mkristo. Unaelewa? Lakini nikiitwa Kristo nakataa. Kwa nini?
Au nakataa kwa sababu ya mafundisho ambayo umekuwa ukifundisha. Sababu kama wakati kuna kitu wanasema kwamba kuokoka. Sasa kama wakati umeokoka ulikuwa unafundishwa kitu ambacho ni dhaifu.
Kinakutenga na Kristo maana.
Ni kitu dhaifu, hakiwezi kukufikisha katika Kristo. Lakini ukifundishwa kitu ambacho ukimpa Mungu nafasi sasa akakufundisha kitu konki kabisa, kitu ambacho ni sahihi lazima utajitambua kwamba mimi nimefikia katika engo ya Kristo kweli.
chenyewe,
Kwa mtu ataka hata anapokuwa anakuita bwana Kristo habari yako, lazima useme kwamba bwana lazima utamuitikia kwa sababu wewe tayari unajitambua.
Kwa sababu si Mkristo na ni Kristo kabisa.
Utajitambua.
Kwa hiyo sasa ndugu mtazamaji, kwa sasa hivi imani hizi zimekuwa zina mkanganyiko. Inawezekana unatuangalia na wewe ni Mkristo, lakini una imani ambayo unaambiwa kwamba imani fulani sio sahihi. Na inawezekana hata hapo ulipo pengine sio sahihi zaidi. Kwa nini? Kwa sababu kama unaweza kupinga maneno ya Kristo, unawezaje kujiita wewe? Una ujasiri gani wa kujiita ni Kristo? Kristo anasema yeye peke yake, yeye ndiyo mlango wa uzima. Na ni Biblia hapa inatuambia kwenye Waebrania 10 mstari wa 18 anasema kwamba mstari wa 17 anasema basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia Warumi 10 mstari wa 17 anasema na kusikia huja kwa neno la nani? La Kristo. Ina maana Kristo ndo analeta imani. Ina maana kama Wewe hujasikia neno la Kristo, maana yake hujaisikia imani.
Yeah.
Si ndio maana yake hapo?
Hujawa na imani.
Hujawa na imani.
Yeah.
Sasa
Hujaamini.
ukisema hivyo hujaamini hapo, apostle anakujaga juu hapo.
Yani ni kushindwa tu kuelewa. Unajua apostle, ukimfahamu Kristo unaishi katika engo yake.
Katika engo ya Kristo.
Na mtu atakapokuwa anazungumza kitu ambacho kipo kinyume na Kristo, wewe utamjua tu.
Utajua huyu yuko kinyume.
Sababu wewe umekaa katika ufahamu wa Kristo. Umekaa katika ufahamu wa Kristo. Sasa watu wanashindwa kupambanua kwamba Kristo yukoje. Wameshindwa kumfahamu yeye yukoje. Yaani anaishishije? Yaani ufahamu wake ukoje? Kwa hiyo ndio maana yani unapomwambia mtu kuhusu Kristo halisi, anakataa kwa sababu gani? Kama nilivyosema, hajafundishwa kuhusu huyo. Na hajamruhusu Mungu mwenyewe kwamba aingie ndani yake ili ajifunue kwake.
Okay.
Yaani ndio hivyo. Ngoja sasa tusome hii nini habari njema?
Yeah.
Habari njema, Bible habari njema.
Sawa.
Usikie inavyosema.
Haya.
Anasema hivi. Warumi 10:16 anasema hivi. Lakini wote waliopokea hiyo habari njema, maana Isaya alisema, Bwana ni nani aliyeamini ujumbe wetu? Hivyo basi imani inatokana na kusikia ujumbe.
Kusikia
ujumbe. Imani inatokana na kusikia ujumbe. Na huo ujumbe unatokana na neno la Kristo.
Ujumbe unatokana na neno la nani?
Na neno la Kristo. Unaona hii habari njema inavyoileta vizuri.
Inavyofafanua. Kwamba uelewe kwamba kumbe imani ni kupokea ujumbe.
Inavyoleta vizuri. Yeah.
Ujumbe.
Ujumbe na sio ujumbe hapo. Sio ujumbe. Ujumbe wa Kristo.
Yeah.
Jumbe ziko nyingi.
Kuna mtu anaweza kutoa ujumbe kwamba bwana kuna kikao cha nini, cha chama cha nini.
Acha yani achana apostle na vikao. Kuna jumbe ambazo zipo katika imani. Sawa, kama tunavyosema, yani katika imani fulani fulani. Sawa.
Watu wanaleta ujumbe.
Ni ujumbe. Lakini unavyokuja sio wa Kristo.
So,
unakuta ujumbe unavyoletwa sio ujumbe wa Kristo. Ujumbe wa Kristo unavyokuja ndio habari njema. Habari njema nini? Yaani habari njema mtu anapoisikia, kama mwanzo tulivyoanza kusema, mtu anapoisikia anaburudika katika moyo.
Anafurahi. Anasema mtapata raha nafsini mwenu.
Kwa hiyo Isaya hiki kitu alichokuwa anakisema, unajua Isaya aliona kwanza wivu. Unajua yeye mpaka Kristo anakuja, yeye tayari alikuwa ameshatwaliwa.
Ameshatwaliwa.
Ameshatwaliwa. Muda wake, muhula wake ulikuwa umeshaisha. Unaona? Kwa hiyo alipata wivu juu haya maneno ya Kristo. Na ukiendelea kumsoma katika vitabu vyake alivyoviandika, ni mtu ambaye alipata wivu sana kwetu sisi ambao tulikuja kuipata hii habari.
Hii habari.
Yaani aliwiwa kwamba na yeye angekuwepo wakati wa Yesu kusurvive, angekuwepo naye akasikia ile habari. Lakini yeye alikuwa analetewa kiduchu, Mungu alikuwa anakuja anakaa juu yake kidogo,
anampa mafunuo kidogo.
Anamwambia Isaya,
kuna 1 2 3 itatokea.
Yeye atakuwa anasema 1 2 3. Nyinyi si mnaombea watu wafe. Yeye atakuwa anasema kwamba watu waishi. Unaona Isaya, kuna mtu ambaye anakuja. Yaani yeye ni uzima. Yaani yeye ni uzima tu. Yeye ni uzima tu. Kwa hiyo jamaa alikuwa na wivu sana. Naendelea sasa 18. Unasema hivi, lakini nauliza, je, hawakusikia huo ujumbe? Naam, waliusikia, kama maandiko matakatifu yasemavyo, sauti yao imeenea duniani kote, maneno yao yamefika mpaka kingo za ulimwengu. Sisi tumeleta hii habari, Bwana Apostle. Tumeleta hii habari. Na sisi tumefika mbali zaidi. Japokuwa wengine wanasema kwamba tunaenda katika misingi ambayo sio. Lakini nafikiri mfahamu. Tunapokuwa tunahubiri, afu mahubiri nini haya yani tunapokuwa tunafundisha, afu haya mahubiri, haya mafundisho tukapeleka katika social media, yanaona na watu wengi sana au yanasikiwa na watu wengi sana.
Watu wengi wanaipata hii habari.
Unaona bwana? Kwa ndo hapa anaposema hivi. Hapa anaposema hivi, naam, waliusikia kama maandiko matakatifu yasemavyo, sauti yao imeenea duniani kote. Imeenea duniani kote. Kama yani sisi tunaposema, tunavyohubiri, yani tunavyofundisha haya mambo, ni dunia nzima. Mtu mmoja akanifuata akasema, bwana nimewaona. Yaani nyinyi, afu mtu aliyenionyesha anasema mpaka dunia nzima yani tunawaona. Nikamwambia ni sahihi kwa sababu ndio lengo ambao mtu
maandiko yanasema kwamba hadi kingo za ulimwengu zote.
Na ukisoma katika Marko 16 ile. Hebu ifungue.
Marko 16 Apostle.
Marko 16. Angalia 15.
Marko ngapi?
16.
Mstari wa sura mstari wa 15.
Hebu anzia 15.
Marko ngapi? 16 15. Haya, Biblia inasema hivi.
Inasema
Inasema kwamba inasema akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa.
Mimi nitaka tu kwamba akawaambia enendeni ulimwenguni mote.
Kote.
Sisi tunachokifanya, watu wanategemea kwamba twende tukapande treni itupeleke si wapi, twende tukapande ndege itupeleke Marekani kwenda kusema.
Alo Apostle, huwezi kuamini.
Mungu amerahisisha.
Yaani
ameleta hivi vitu kwa sisi tunasema na watu wote wanafanyaje? Wanasikia.
huwezi kuamini Apostle, mpaka Kongo wanasikia.
Enendeni ulimwenguni. Yeah. Wanasikia na tunapata shuhuda zao.
Kwa hiyo ina maana sisi hapa tulipo hatusemi tunahudumia sehemu ndogo, no, tunahubiri duniani kote.
Duniani kote.
Unajua mimi Apostle nilikuwa nataka tungejikita sana hapo neno uliposema ujumbe.
Yeah.
Unajua nakumbuka mbali.